Tunapozungumzia kwenye rank, sio tu kwenye issue ya kwa maana ya ligi bora namba 3, lakini hata taifa la Algeria kwenye soka Ulaya wanafahamu hilo, dunia inafahamu hilo. Ukienda wakufunzi wake wamekuwa wanakuwa na makocha wazuri wakubwa, sio jana sio juzi. Hapa washapita pia wa Algeria makocha wakubwa sana ambao wametupa namba za kutosha. Alikuwa wapi kipindi fulani, namba mbona hazijakubali, akai muda mrefu. Unajua kwenye hii dunia ya soka Petro, tumekuwa tukizungumza muda mrefu, lakini watu wengi hawaelewi sisi kwa nini huwa tunazungumza hivi. Kuna makocha na waalimu wa mpira.
Kuna makocha,
Kuna makocha na waalimu wa mpira.
utupe darasa kidogo.
Unamwona Arsene Wenger, yule alikuwa mwalimu wa mpira. Alikuwa na uwezo wa kuboresha kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, kuibua vipaji vya mchezaji mmoja mmoja, kuendeleza ubora wa mchezaji, na alikuwa na uwezo wa wanahitaji kuimprove kiwango cha mchezaji ambaye alishawahi kuwaka alafu akawa anadidimia na kumrejesha kwenye ubora wake.
Hiyo inahitaji time sasa.
Thank you. Huyo ni mwalimu, na mwalimu muda anao. Ndio maana ulisoma wewe kuanzia shule ya vidudu miaka 3, msingi miaka 7, na hivi leo ukienda pale unamkuta yule mwalimu yuko vile vile na anadili na watoto kambao wewe age ambao ulipita. Lakini yule anakufahamu wewe Petro, alianzia wapi mpaka unyooke hapo ulipo. Huyu Samia leo daktari, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna walimu wapo mpaka leo ambao walipita kwake. Sio kama unanielewa vizuri hapo. Mwalimu Nyerere yule alikuwa na walimu wake yule. Sio kama unanielewa vizuri. Sasa alafu coaches ni wale ambao sasa managers wale ambao wao kazi yao ni kuchukua tu cream na kukupatisha mafanikio. Huyu yupo Jose Mourinho. Yeye hataki mambo mengi, ku recruit, sijui na program, sijui project, sijui kukuza. Yeah. Anakuambia mimi sio kituo cha sio academy hii.
Letea watu hapa tupige kazi.
Lete Didier Drogba, Roman Abramovich anambia Drogba, yes, the man from Olympique Marseille alikuwa top scorer na muomba. Leta Chelsea hapa.
Niletee Carvalho.
Umeelewa? De Carvalho nilikuwa naye, niletee John Terry, of course alimkuta Lampard, baadaye niletee Michael Michel Ballack yule pale, hivyo nikusanyie vyuma, mimi nataka mafanikio.
Ina uhusiano gani na Hamida Miloud?
Ndio yeye sasa manager.
Okay.
Yes, hana habari sijui kama ya Nabi kwamba nitafutie mtoto kutoka timu B Yanga, sijui ni msubiri subiri kama Mzize walivyomvumilia Yanga. Kwa sababu Mzize alikuwa hata hao mashabiki wa Yanga wenyewe wana imani naye. Lakini leo hii Lulu matunda ya Nabi, Gamondi amekuja kuikuta krimu inaiva. Hakuwa ingizo la moja kwa moja. Alikuwa ni mtu ambaye ana chip in. Ika click walete. Kutokana na Gamondi anahitaji wachezaji ambao wanacheza wote pale juu. Wachezaji ambao wana contribute kila kitu, wanaweza ku create chances, wanaweza kuacha half space wakaingia ndani, wanaweza ku cut in wakaenda wide, umeelewa? Watu wanao shoot, watu ambao wanapasia, watu ambao wanaweza kukaba kufanya high pressing juu. Gamondi, Nabi alikuwa hangaiki sana na high pressing. Anakugusa kidogo afu anarudi kwake. Anajua utakuja. Utajaribu unachokijaribu, akiuchukua wao wanakaa sana muda mrefu na mpira kwao. Pasi hata 8, ndio maana ulikuwa unaona mpaka Diarra ana pasi nyingi mno. Aucho alikuwa na pasi nyingi, Bangala akawa mpaka MVP. Hem, niambie Bangala alifunga magoli mangapi au alitoa assist ngapi? No way. Ni uwezo wa kuhold the ball. Walihifadhi mpira muda mrefu. Waliweza yani game wanakaa na mpira muda mrefu, wanatoka na goli 2. Gamondi anakuja huko kwako, hakuachii mpira uchukue, anafanya high pressing huko, wanakeshea paani. Ni sana ile mvua ambayo sio kali, inafanya tu kutwa nzima. Tofauti na Ramovic. Ramovic ni ile mvua ambayo inakuja na garika. Wanakuja bu, ukikataa wanakuja bu hivyo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo makocha wanatofautiana. Huyu Hamdi yeye ana ugamondi kidogo, lakini unabi mwingi.
Okay.
Ila sasa anataka watu ambao tayari. Na ndio maana unaona kwa sababu ni short term plan, ni mpango wa muda mfupi ambao hata Ramovic ilikuwa ni makubaliano hayo, lakini tayari kwa Ramovic walikuwa washajua kwamba kuna offer anaisikilizia. Hata ingekopo Engineer Hersi leo wamekuja Al Ahly wanataka akawe rais wao, atashindwa kukaa chini na GSM kuzungumza naye?
Mzigo.
Nakuuliza wewe tu, umenielewa vizuri hapo eh? Kutoka dola 15,000 milioni 36 kwa mwezi, Mpaka unafika dola 48,000, milioni 110. Ah, jamani, mtu usimkufuru Mwenyezi Mungu kwa sababu dhambi kabisa unaipata ni dhambi ya wazi, sababu Mwenyezi Mungu hawezi kukupa riziki hivi afu useme mimi sitaki. Hata vitabu vya dini vimekataza.
Na mashabiki wao kwa nini aondoke?
You see? Umeelewa eh? Angevuka makubaliano yao sasa, angevuka robo, na yeye alisema ningeweza bakia kwa ajili ya kucement na kuwatisha wale CR Belouizdad waje vizuri mwisho wa msimu.
Ingeongeza thamani.
Thank you, kwa sababu pia angekuwa amesafisha CV yake. Hana hiyo robo finali alikuwa hana, lakini makundi alishaikuta Yanga makundi. Kwa hiyo alikuwa ana chochote ambacho ameachieve. Ni kwamba tu aliwapa matumaini kutoka kupoteza michezo miwili mfululizo mpaka kuweza kuwapa nafasi kwamba wangeweza kufuzu mpaka mchezo wa mwisho. Umeona hiyo eh? Kwa hiyo ni hatua, alafu kuto kupoteza mchezo wowote ndani ukiwa ametoka Gamondi, ambaye Gamondi amekuwa na CV nzuri msimu wa 23 24. Afrika inatambua hilo, amefanya vizuri kwenda kumsumbua Mamelodi Sundowns, kucheza na Mamelodi Sundowns dakika 180 bila kufunga. Bro, Al Ahly wamewahi fanya hivyo? Tusihangaike huku kwetu. Al Ahly mabingwa wa muda wote Afrika wamewahi kucheza na Mamelodi wafu wasiruhusu goli? Lini? Wanapigwa mpaka 4 au umesahau? Numbers don't lie. Na ipo pale watu ambao wanashambulia na Waarabu Afrika Kaskazini, Petro pamoja na mtazamaji wa PM, hakuna timu zenye nidhamu ya kuzuia kama timu za kaskazini. Haye akai na mpira, anakuachia wewe mpira na goli upati. Ushahidi tunao.
Mpira unakaa nao na
Weka nao goli upati.
Ndio maana zile mechi mara nyingi wao zinamalizika, mbona Simba kacheza sana mpira, Yanga kacheza sana mpira, lakini mwisho wa siku kapoteza.
You see? You see? Angalia Dar es Salaam Yanga Afrika finali ya USM Alger. 2-1 hapa, mvua bovu bovu hapa, mpira ukaharibika Benjamin. Lakini wakaenda ugenini dakika 5 tu, Jumaa Shabani kwenye mstari wa penalty walete. Haya sasa shambulie we. Na huyo ni kocha tu Benchika ambaye alikuwa katika top 3 ya makocha bora 2023 tukumbuke, akiwa amemfunga Super Cup Al Ahly, yeye akiwa na USM Alger mabingwa. Umeelewa vizuri Petro eh? So nadhani nakupa tu rekodi ndogo ya aina ya makocha kutoka kaskazini.
Lakini umezungumzia Benchika alipotoka kule na kuja Tanzania, tuseme alifeli kutokana na kile ambacho kilitokea.
Yeah. Yeah. Walichotaraji na alichotarajia.
Umezungumzia kwamba Miloud Hamdi ana namba nzuri kuliko makocha wengine wakubwa waliopita Yanga miaka ya hivi karibuni.
Yeah. Walipita kwa Yanga, yes.
Hii tukilinganisha na
Kwa sababu sikumbuki kama kuna kocha ambaye, sorry. Sikumbuki kama kuna kocha ambaye ana ubingwa wa Algeria au Morocco hapa katika makocha waliokuja Gamondi, Nabi pamoja na huyo Ramovic, hakuna, yani kaskazini kuchukua ubingwa kwa miaka ya 5 10 iliyopita. Alafu sioni kuna kocha aliwahi fika klabu bingwa finali.
Okay.
Nikumbushe wewe labda. Kombe la shirikisho najua Nabi aliwahi. Si ndio akiwa Kongo kule. Miaka ya muda mrefu sana, na Yanga wakasafisha CV yake.
Miaka ya karibuni hapa.
You see, kwa Hamdi yeye ana namba nzuri kwa hivi karibuni.
Tunaitazama future ya Dar es Salaam Young Africans. Anaweza kudeliver?
Thank you. Nadhani sasa hivi Petro kwenye kila jambo unaona mimi mtu atake niambia bwana bro nataka nije tufanye interview. Naangalia ni kituo gani ili nijue, niwaambie mapema wafanye homework, wajue wanakuja kuniuliza nini. Lakini najua sasa hawa kina Juma, Petro, Betha, hawa wanaishi. Ni vitu ambavyo tunaviishi nao. Nitajadiliana nao. Hapa naeleweka vizuri. Yaani utakuwa tu unaniuliza, tutazungumza. Ndivyo ambavyo mpira unahitaji saa hii. Ndio modern analysis inayotakiwa. Lakini sio tu kwa hiyo brother, ikawa sasa hiyo inakuwa tena hatuzungumzi mpira. Na kwa kama hii ndio hiyo interview. Of course ndio tafsiri ya interview. Lakini right now sio mfumo mzuri. Ndio maana unaona wale kina Kalaga, sijui Garnevo, kuna watu hawaelewi. Ila wale wanayaishi yale maisha. Eh bwana, sisi enzi zetu, mimi fullback siwezi kufanya yale ya Trent Arnold. Yes. Dehe, dunia umeona kina Michael Owen wanakuambia kabisa dunia ya leo ndio ni modern football. Fullback anaitwa wing back, lakini basi jukumu lako mama ni kukaba. Yaani wewe hadi Elanga hawezi kumkaba kweli Trent Arnold. Hawezi kumkaba Elanga ndio, kwa sababu mwaka jana kama anakosea before hajaondoka Elanga, alimpasia Elanga goli, alifunga Jadon Sancho Liverpool versus Manchester. Unaikumbuka hiyo? Alimuita Milner akamfinya akaweka mule. Alipitwa kwa Trent Arnold na Elanga. Yaani wewe umwezi Elanga, Garnacho, Rashford. Sasa wewe huwezi kuwa beki bora kwangu mimi, yani kwa sababu ya kupiga cross sio jukumu lako.
Sio jukumu lako. Mama kwanza linda.
Yani huo ni uziada. Thank you. Ndio maana samahani na majeraha yake tunachanganya mada na mkubali Reece James. He is a very good defender.
Na by the way ni mzuri kwenye kuattack. Vipi kuhusiana na Kyle Walker? Ana balance hivyo vitu, Trippier, umeelewa? Unaona kabisa huyu ni kiongozi. Umeona jana jinsi ambavyo alikuwa anaamsha wenzie. Mfupi hivi akiwa anawatoa watu wasimguse kipa na nini. Arsenal wanategemea kona. Yaani nazungumzia haya kwenye football uhalisia.